Jamani, mimi nataka kutoa ushuhuda kuhusiana na Mungu alichotenda kwenye maisha yangu.
Njoo.
Nimekuja hapa sina muda mrefu sana, lakini nilikuwa nina kiu ya kuona yeye. Nilikuwa nina kiu ya kutaka kusikia neno lake yeye. Nilikuwa na kiu la kufunga na kuomba. Nilikuwa na kiu ya kunena kwa lugha. Nilikuwa na kiu ya kuona Mungu akitenda maajabu juu ya maisha yangu. Lakini nimeomba, nimefunga, nikawa bado sijaona. Nikasema Mungu, narudi tena kwako. Nikafunga tena, nikamuomba Mungu tena. Nikakaa sijaona kitu chochote, lakini kumbe Mungu hachelewi wala hawai na anasikia. Juzi wiki iliyopita nimelala, nikapata usingizi wa haraka. Nikawa nataka kusoma neno inakataa. Niseme nipige mguu hatua niende bafuni na kugoma, nikajitupa chini nikalala usingizi wa ajabu. Nikamwotea mtu ambaye alikuwa ni mtu wangu wa karibu, kwamba yani ni kama anauhitaji msaada wangu, anaona watu wanamcheka, yani kutokana na yeye ni mwanaume lakini hana, yani hawezi kufanya tendo la kiume. Kwa hiyo anahitaji msaada, watu nimfiche, watu wasimuone. Sasa mimi sikuelewa. Nikamuuliza mtumishi wa Mungu, akaniambia huyo anahitaji msaada na Mungu ndo anataka wewe umkomboe. Kwa hiyo unatakiwa uanze kuomba kwa ajili yake. Nikaanza kuomba kwa, akaniambia unahitaji kuomba, unatakiwa uombe kwa ajili yake. Nikasema sawa, lakini sikufuata, sikutii sauti. Nikaotesha tena mtu mwingine kwamba naye anahitaji msaada. Ndugu ya mama yake mzazi anamsumbua sana na anapoelekea ataenda kuwa kichaa. Nikakataa kuifuata hiyo sauti. Asubuhi nimeshinda, mchana, jioni sauti inaniambia mpigie simu, nakataa, inanisumbua. Nikabidi nimpigie usiku saa 6 akupokea. Nikabidi nimpigie mwenzake. Mwenzake akaniambia umejuaje? Miriam wewe una nini hapana? Au kuna mtu kakwambia? Nikasema sijaambiwa, nimeambiwa nipigie. Akasema kweli anapitia kwenye kipindi kigumu sana. Na uliposema ndivyo hivyo mama yake wa kambo anamfanyia michezo ya ajabu. Kesho yake asubuhi yule mtu akanitafuta. Nilipomuelezea akaniambia yani unachosema ni kweli. Yeye mwenyewe akabaki anajiuliza nimejuaje? Nikamwambia mimi mwenyewe nimeongozwa tu nikwambie.
Sema nimeongozwa na Roho Mtakatifu.
Nimeongozwa na Roho Mtakatifu nifanye hivi.
Pigieni Yesu makofi. Mwambie jirani yako ukisikia Roho Mtakatifu anakuongoza, ongea. Nasema ongea. Nasema tamka. Amesikia, mpigie makofi jirani yako.
Kwa hiyo nikaamua, nikaambia sawa, nikabidi nimpigie mama yangu ambaye aliweza kunishawishi mimi nikaweza kufika mahali hapa. Akaniambia unatakiwa umuombee umkomboe na ukichelewa atakuwa kichaa. Na yule mwenzake kashaniambia kweli aliumwa sana. Nikaanza kumuombea. Nilipomwombea akaniambia niko tayari na nisipo ila nitakuja. Sasa yule mwenzake niliyemwambia akaniambia Miriam. Baada nikampigia simu akabidi akaendelea kuniambia kwamba siamini. Miriam, nataka na mimi nije huko kanisani nione na mimi nishuhudie. Na ni Muislamu, mama amekuja na umemwombea yule kaka. Naye kasikia sauti. Kwa hiyo nimejifunza katika kutii, tunatakiwa tumtii Roho Mtakatifu. Anapoongea na sisi tusikilize, ipo neema kubwa.
Pigia Yesu makofi kwa ajili yake. Kwa hiyo wewe umevuna nafsi. Inua mikono yako juu. Nimesema ukisikia sauti ndani yako inakuambia kuhusu mtu aliyekuja kwenye maisha yako, fanya nini? Ongea. Tamka. Nimeletwa hapa nizae pia manabii. Nasema sikuletwa kwenye ulimwengu nitabiri peke yangu, na wewe utafanya hiyo kazi. Pokea hiyo neema.
Napokea kwa jina la Yesu.
Baba, nakushukuru kwa muujiza, mtetee na umtumie tena. Amen. Bwana amekutendea nini? Bwana amekutendea nini?
Mimi kiufupi nakushukuru sana kwa kazi uliyonitendea. Umefungua ukurasa wa maisha yangu na mimi Mungu nimemuona. Sijamuona Mungu wala Yesu sijamuona. Leo nimeziona zile ishara kwa sababu nimeokoka na nimetambua nafasi yangu. Mama, nakushukuru sana.
Pigieni makofi. Yeye anasema anashukuru Mungu kwa sababu amejitambua. Yaani amejua kusudi la Mungu la kumleta hapa ulimwenguni. Vingine ameviweka inbox.
Yaani nataka niwaambieni jamani, chochote mnachokiona kwa Mungu sio kitu, ila uhai wako na nafsi ndio kitu, kwa sababu imeandikwa, yeyote ajaye kwangu atakuwa na uzima, hata kufa, ila atakuwa na uzima. Mtu asije akawadanganya akamwambiaje eti kwamba kuna kufa. Kufa kupo sawa, lakini tusiamini, ila tumwamini Mungu kwa sababu roho zetu na mioyo yetu iko kwa Mungu.
Pigia Yesu makofi. Na maana huyu karama ya kiinjilisti huko ndani imelipuka.
Unaelewa jamani? Kufa kupo sawa, lakini cha msingi ni
Injili ya bomoa bomoa inaitwa. Pigieni makofi. Amekwambia kufa kufa, lakini wewe
Nimeokoka kweli, lakini kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo tunavyoviamini katika ibada za sanamu kwa watu wengine waliokoka hawana shida, lakini ambao hawajaokoka hivyo vitu ndio maana vinaendelea, unakuta tunachanganyikiwa katika imani, lakini imani ya kweli ipo, ndio huyu Mungu ambao hata mama huyu hapa anayemtumia kwa ajili ya kuhubiri Injili. Ndio maana sisi tunasikia na tunatii. Mungu ni wa kutii.
Mpigieni makofi. Amepokea mafuta makali, itabidi wiki ijayo watuambie.
Yaani kifupi ni hivi, saa ya kumtii Mungu ni Mungu. Hata usingizi sio kitu. Umeelewa? Usingizi sio kitu. Unaposikia usingizi ukatae, kwa sababu saa ya kumtukuza Mungu ni Mungu.
Haya.
Mama, nakushukuru sana.
Unashukuru sana, una kingine? Sema asante Yesu. Umetambua kazi yako duniani.
Ninakushukuru mama kwa sababu umenifanya nimeitambua nafasi yangu kwa Mungu. Nilikuwa sijui, lakini nimeijua.
Pigie makofi mwinjilisti wa nguvu.
Ninakushukuru sana.
Pigie makofi mwinjilisti wa nguvu. Pigie makofi mwinjilisti, ukatangaza neno la Bwana. Ukatangaza, ukahubiri, watu wakaokoke, ukawatoa kwa shetani. Bwana akutumie katika jina la Yesu. Amen. Imekuwa kwake. Unaona hiyo nguvu ya kuokoa watu, eh? Amejitambua na atawaendea wenye dhambi na atakuja hapa na kondoo. Nenda na amani. Hayo utaendelea wiki ijayo. Mpigiane wiki ijayo ndio ushaanza kazi, nenda na amani. Mpe maiki nabii wa Bwana. Karama kali ya kiinjilisti imelipuka, moto umewaka. Mpigieni makofi. Karibu, Bwana asifiwe.
Mwanangu, nimefurahi kupita kiasi.
Amen.
Wanangu, watumishi wa Bwana, nimefurahi.
Amen. Amen.
Na mimi leo ninao ushuhuda. Sikuja hapa kwa akili yangu. Kumbe nilipoingia hapa nikasikia marejesho. Kumbe Bwana amenirejesha. Nilikuwa sijatambua. Nilipofika hapa naitwa, mimi naitwa. Kuna nabii alikuja nyumbani kwangu jana. Kaniambia leo lazima utaenda kwa wanao. Haleluya, sema haleluya. Ninampenda Yesu. Ndio tunapita. Mwanangu unapita, lakini kumbuka ulikotokea kulikuwa ni kubaya kuliko sasa. Sasa hivi ni marejesho zaidi. Vipawa vitakuja vingine vyenye nguvu visivyo vya kawaida. Vipawa na karama ziko hapa. Mtumishi wa Mungu ametangulia unyenyekevu na utii. Hakuna kitu kingine. Mimi mwenyewe hata nilikosaga utii. Nina ushuhuda. Kuna kipindi nilikosa utii kwa ajili ya maisha, kwa ajili ya familia. Shahidi mtumishi wa Mungu anajua. Mpaka ilibidi sasa ananitafuta kila mahali hanioni. Mwisho kwenye televisheni sasa. Akasema kwenye televisheni, usiwe na moyo mgumu. Wewe unaopigana na manabii. Roho wa Mungu anasema ukiendelea kupigana na manabii utakufa. Bora shuka, nyenyekea, pondeka. Vunjika kabisa. Utamuona Bwana. Mungu awabariki wanangu. Nimefurahi siku ya leo kusali hapa. Sikuwa nimepanga kucheza akili yangu. Yaani huyo mtu kanichomoa huko, kazi yake kunichomoa. Nitaendelea kutumika mtumishi.
Mito ya maji ikatiririke kwako.
Amina.
Ikatiririke isivyokuwa kawaida, urejesho. Kafanya kazi ya Bwana. Usiseme mimi ni mzee, wewe sio mzee. Kaombee wachungaji, katubu kwa ajili ya manabii ambao wameacha Mungu, ambao wamegeukia miungu, ambao wamekataa neema, ambao wanadhalilisha neema ya kinabii. Inua mikono yako juu, kanisa simama. Yesu,